Yes, Senior Dave, karibu sana Nairobi. Karibu Kanairo. Jua Senior Dave amepotea kwa muda mrefu. Tangia hizi safari zimekuwa mingi mingi, ndio huyo ameenda Migori, amekaa hapo kwa muda mrefu. Tunakukaribisha bwana Nairobi. Karibu Nairobi. Kazi kama kawa. Lakini sasa ngoja kidogo niweze kukusimulia na kukuelezea kile ambacho kimenifanya sasa hivi nimesema nikuje hapa tuweze kuongea mawili matatu. Kwanza, mimi niko na raha kwa kile ambacho Senior Dave ameweza kukifanya mpaka wakati huu. Senior Dave amefanya kazi nzuri sana, na chenye kinanifanya ninasikia raha kabisa. Jamani, unajua hakuna kitu nzuri chenye kinamfurahisha hata Mungu kama kuona watu wakiwa na amani, wakiwa na furaha. Hiyo ni kitu chenye hata Mungu mwenyewe anafurahikia na anasema kweli, hapa hawa ni watoto wangu ambao wanafurahishwa nao. Senior Dave, karibu sana na familia yako, join hands, muingiliane pamoja na familia yako, Anita na mtoto, mumukaribishe Senior Dave anapoingia Kanairo akitoka huko kwa Wajaruo. Najua kule kwa Wajaruo, kwa Kinango Simeon wanakuanga weusi sana, hata unaweza ukapata amekaa kama mweusi. Kuna weusi fulani ameweza kuinherit kwa sababu ya ile baridi yenye iko kule. But anyway, hayo si yenye nilikuwa niongee, lakini yamepita tu by the way. But anyway, mimi nimesikia raha wakati nilikuwa nimeona juzi mtoto wa Senior Dave ameanza kwenda shuleni. Yaani na Senior Dave alikuwa amesema kweli huyu ndiye mke wangu, na akasimama na msimamo huo, watu wasimtusi. Uncle Simeon, matusi tupunguze na mchoini pamoja, familia iwe ya raha, nasi pia tukiona manake Senior Dave, hawa watu ambao uko pamoja na wao hapa wote wanakuangalia wewe, and you need to be mfano mzuri kwetu sisi sote hapa, kuanzia kwa ile kazi yenye unafanya, vile tunafurahia hivyo, ni kazi nzuri. Urudi kwa familia, basi nayo pia tuone ni familia safi. Kitu kingine, vile unamjua Mungu, hilo nalo nakupatia max, na tunapenda hivyo na tunafurahikia. Manake watu hawangekuwa wanakufuata kama hawakuona kitu kizuri kwako. Hata wale maadui ambao wanakuja wanachasana wanafanya hayo mambo mingi kama hayo, jua hata wasungu wanasema ule mti ambao uko na matunda ndio unapigwa mawe. Exactly. Senior Dave, ukiona ukipigwa mawe, jiwe likirushwa, hiki kinafanywa, mara unaambiwa hiki na kile, si eti ni kwa sababu watu wanakuhate ama watu wanasema we ni mbaya, ni kwa sababu ya yale matunda ambayo yako kwako. Watu wanaona matunda mazuri kwako. Watu wanapokuangalia, wengine wanatamani, I wish hata mimi ningekuwa kama yule Senior Dave. That is why wanarusha mawe, maana kuna matunda mazuri yako kwako. Maana kungekuwa ni mti mkavu, hakuna kitu chochote, hata hatungekuwa tunakujua. Maana hata ukienda shambani utembee, ukiona mti mapera iko juu ya mti, unaangalia angalia kando hivi, unatafuta rungu, unajaribu pa uone kama utaangusha mapera mawili matatu na wewe urushe kwa mdomo. Lakini kama mti hauna matunda, hata utaona kama uliona mti mwingine hapo. Lakini yule mwenye uko na matunda, yule mwenye uko na flowers, unaweza ukaangalia ukafurahikiwa, these flowers they look nice. Si unaona? Unafurahikia hizo flowers. Ama kama kuna matunda unafurahikia. So Senior Dave, ukirudi Nairobi, wacha mimi ninaomba kabisa ukaribishwe na Anita na mtoto vile ameanza kwenda shuleni, which is a joy. Yaani kuna raha unapoamka asubuhi, wewe kama baba, mtoto anatayarishwa, unamsindikiza shuleni. Sijui watu wengine wanachukulia namna gani, but I personally huwa nasikia raha, yani nasikia raha kabisa.
Upeleke mtoto wako, umemshika mkono unampeleka, ama uko na gari unamdrop shuleni, haya jioni unamuendea, which is good, which is nice. Hiyo nayo nafurahikia sana maisha kama hayo. So wale mashabiki ambao mlikuwa mnauliza hatujasikia kutoka kwa Senior Dave, bado yuko huko kwa Wajaluo ama bado? Anafika Kanairo. Tumkaribishe bana, tumkaribishe, atulie kwanza, achisi amefika Kanairo. Uchovu mtoke wa hizo shughuli zote kusunguka, ndio huyu wapi kumsaidia Fred. But anyway, tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambayo imefanyika. Na hivyo hivyo Senior Dave, endelea kuwa kioo cha jamii. Maana mimi ninaamini watu wako hapa wanaokuangalia na kukufuata wewe ni watu wengi. Ukiwa kioo muhimu katika kusaidia jamii, pia kuwa kioo muhimu kumulikia watu familia zao wanafaa kuwa namna gani. Uwe msingi bora, uwe jicho la jamii. Nasi sote tutafurahia na tutasema tuko pamoja bana. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tu weza kusubscribe. Tusonge mbele mbele. Naona wengine tumefanya kazi nzuri sana. Nashukuru Mungu mimi. Hata hivyo nimekuja tu kupongeza na kumkaribisha Senior Dave Kanairo. Tukutane katika video nyingine tuongee mengi zaidi.